Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mheshimiwa Cosato Chumi, alafu Mheshimiwa Ritta Kabati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi nianze mchango wangu kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Niliwahi kusema hapa wakati wa bunge la bajeti kwamba Mheshimiwa Rais kama mkuu wa nchi na mkuu wa dola ndiye diplomat namba moja, na nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ametendea haki ile kuwa diplomat namba moja. Kwanza ambavyo tumemwona anashiriki katika shughuli mbalimbali kimataifa na matunda yake tumeyaona, ikiwemo ni pamoja na huu mkopo ambao tumetoka kuuzungumza na mchangiaji aliyepita. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi kwa Mheshimiwa Rais kama diplomat namba moja, nilikuwa napenda kutoa changamoto au wito kwa wataalamu wetu. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitanukuu hapa wakati Mheshimiwa Rais akiwa kwenye mkutano wa mazingira kule Scotland amesema kwamba tunapimwa kwa vitendo vyetu na si kwa ahadi kubwa kubwa. Mheshimiwa Rais alikuwa na uthubutu wa kuyaambia mataifa makubwa ambayo yamekuwa yakipleji katika kuchangia masuala mazima ya madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Na amesema, naomba kunukuu, mabadiliko ya tabia nchi ni swala la dunia nzima na hivyo majawabu yake ni lazima yawe ya kimataifa, na hivyo tunatoa wito kwa nchi zilizoendelea ambazo ndio zinaongoza kwa uchafuzi zitekeleze kwa vitendo ahadi zao za kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kutoa fedha za kutosha kutuwezesha sisi nchi za kipato cha chini kufanikisha malengo yetu kwenye michango ya kitaifa ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa uendelevu. Sasa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda kushauri wataalamu. Kuna fedha ambazo pamoja na kuwa nchi zilizoendelea hazitoi kwa kiwango kinachotakiwa, lakini kuna fedha zinatolewa katika mifuko mbalimbali. Nitaitaja baadhi kama vile Climate Investment Funds, kama vile Green Climate Fund, kama vile Adaptation Fund na kadhalika. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mifuko hii ili uweze kupata zile fedha ambazo kwa namna moja au nyingine zitawezesha taifa lako kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, zitawezesha nchi kama Tanzania, watu kama Wairinga, watu kama wa Mufindi na Njombe ambao wanapanda miti kwa wingi na hivyo kusaidia dunia kupunguza hewa ya ukaa. Ili uweze kuaccess zile fund, lazima kuna vigezo kama taifa huo umepitia na umefikia. Baadhi ya vigezo lazima uwe na taasisi ambazo zimekuwa accredited au zimepata ithibati ambao ndani ya ule utaratibu utaeleza zile fedha utatumieje. Sasa Mheshimiwa Rais ameshafungua mlango. Kwa pamoja na kwayo mafedha nchi hazijatoa kwa kiwango kikubwa, lakini kile kiwango ambacho kipo kwa taifa letu mpaka anapozungumza sasa ni taasisi mbili tu, ni NEMC na CRDB ambao wamekidhi hivyo vigezo, wanaweza kuaccess hizo fund. Kwa mimi nitoe wito kwa mpango kupitia ofisi ya makamu wa rais mazingira, tuwezeshe taasisi nyingi ziweze kujengewa uwezo. Sisi watu wa Mafinga, wa Mufindi ambao tunachangia kupunguza shida katika mabadiliko ya tabia nchi, tuweze kuaccess zile fandi ili kusudi ziweze kutusaidia sisi katika kukabiliana na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ukienda nchi kama Kenya, Rwanda, Morocco wanapata mabilioni ya pesa kila mwaka kwa sababu tu wameweza kukidhi vigezo ambao ni jambo la kawaida. Na hapa nitoe wito, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wenzetu wa vyuo vikuu, taasisi za elimu ya juu, hebu zitusaidie katika kuona zinaweza kujengeje taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi uwezo ili tuweze kuaccess hizo fandi kusudi sio tu watu wa Mufindi, Mafinga, Iringa na Njombe wanufaike, lakini taifa zima. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ambalo ningependa kushauri kwenye mpango, tunatumia mapesa mengi sana kuagiza sukari na mafuta ya kula. Kwa mfano, katika mafuta ya kula tunatumia karibu bilioni 500 kuagiza mafuta ya kula. Kwenye sukari vivyo hivyo, kila mwaka tunakuwa na uhaba wa sukari na sukari inapanda bei. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliwahi kuwaandikia mawaziri kadhaa Kuhusiana na ushauri kwamba pamoja na ule mradi mkubwa wa Mkulazi, bado kama taifa tuna maeneo ambayo tunaweza tukawekeza katika small scale industry na taifa likajitosheleza kwa sukari. Lakini pia katika swala zima la mafuta ya kula, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, namuona kila mara ameenda Kigoma kwa ajili ya masuala mazima ya michikichi. Yaani kama taifa ninashauri sana mpango kama ulivyosema katika kilimo, hebu tujielekeze katika kupunguza kutumia fedha za kigeni kuagiza bidhaa ambazo hapa hapa nchini tunaweza tukazizalisha ikiwemo sukari na mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukurasa wa 126 wa mpango umesema mambo mbalimbali ikiwemo kuboresha mazingira ya uwekezaji, kuboresha uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, kukuza sekta binafsi na mwisho yoyote ni kuchochea maendeleo ya watu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda kuishauri serikali na mpango kwa ujumla, wakati tunatengeneza mazingira ya uwekezaji, kuvutia wawekezaji, ninashauri pia wawekezaji hao tunaowavutia katika kule kuwekeza kwao kuwe na mantiki na kusaidia kunyanyua maisha ya wananchi. Kwa nini nasema hivi Mheshimiwa Mwenyekiti? Ukija pale Mafinga tuna wawekezaji wengi sana kutoka China wamewekeza kwenye mazao ya misitu, lakini ile biashara namna wanavyofanya Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwa tunasema tuko kwenye soko huria, lakini soko huria ambalo haliwi regulated litakuwa soko holela. Hivi ninapozungumza, pamoja na serikali ya mkoa na ya wilaya kuwasaidia watu wanaouza magogo kwa Wachina, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu kinaitwa betting. Yaani unaenda pale na gari lako, umepakia magogo, unamuuzia Mchina mwenye kiwanda, mnaanza kubishana, anakuambia hii 700,000, unamwambia hapana 900,000, 750,000, 850,000. Inaitwa betting. Sasa nashauri serikali watusaidie kuweka bei elekezi ili wale watu wanaouza magogo kwa wale wawekezaji waweze kuuza kwa bei ambayo itarejesha gharama zao, lakini pia watapata faida, ili kwenye ule ukurasa wa 26 tunaposema kuchochea maendeleo ya watu, basi tuweze kuwa tumechochea maendeleo ya hawa watu, kesho waweze kuafodi huduma za afya, waweze kuafodi huduma za elimu na kadhalika. Kuhusu kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie swala la mbolea. Mimi nilifanya ziara wananchi katika baadhi ya maeneo. Mwananchi mmoja alinishika hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ananitingisha, ananiuliza nijibu mbunge, niuze madebe mangapi nipate mfuko mmoja wa mbolea? Kwamba debe la mbolea, amini debe la mahindi 5,000, mfuko wa mbolea 100,000. Yaani auze madebe 20 apate mfuko mmoja wa mbolea. Ndio maana na mimi naungana na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Nape, lazima mpango ujielekeze kwenye swala zima la nini, la kilimo ambacho kinachangia pato la taifa kwa asilimia 26.6. Bidhaa zote zinazouzwa nje, kilimo kinachangia asilimia 26, lakini zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wamejiajiri kwenye kilimo. Lakini leo hii mbolea ni mfuko shilingi 100,000. Ushauri wangu kwa serikali na kwa mpango kwa ujumla, pamoja na kujenga viwanda, lakini tuone uwezekano wa kuweka ruzuku kwenye mbolea.
Asante sana,
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na nasema Bwana asipolinda mji wa ulindao wakesha bure.
asante sana.
Mungu ailinde nchi yetu.
Umemaliza in style. Asante sana. Nafikiri ofisi ya makamu wa rais mazingira, mmesikia mchango wa mheshimiwa mbunge. Sijui kule Adaptation Fund kama kumebadilika, lakini hata president wa lile lifuko alikuwa Mtanzania, ndugu Muyungi. Mahela kibao, lakini wanaoomba wanaoruhusiwa kwetu ni hao wawili, NEMC na CRDB. Basi ni kuwezesha tu organizations tupate yale mahela, na yakifika kama nilivyokuwa nashauri siku za nyuma kule Wizara ya Fedha yasihamie huko tena, yaende kule yanakolengwa. Ni kujipanga tu, mahela yako duniani huko ili tuweze kunani. Sasa kwa nini wa kwetu ndio mwenyekiti mwenyewe anayegawa, alafu Rwanda, Burundi, Kenya ndio wanapata mahela mengi? Ni sisi wenyewe kujipanga kwenye haya namna ya kuomba zile fedha na kuziaccess. Tunashukuru sana.